Sehemu ya 7, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Eric alikuwa anafikiria kwamba Margaret ndio atatumia mwanya huu kuingiza wanaume zaidi, kwa sababu baba yake na Irene alikuwa amemwambia kwamba alikuwa amebakia dada yake kule nyumbani. Yeye akajua kwamba ni Margaret huyo na atatumia mwanya huu kuingiza zaidi wanaume. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi utaipata katika application ya SMX app, ambako huko kunapatikana simulizi nyingine nyingi ambazo ni mpya na hazijapostiwa bado hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Saa moja kasoro Eric alifika nyumbani na kumkuta mama yake akiwa anatengeneza begia. Wakati ule alikuwa ameshatazama kwa Dr. Simon na kuona taa zote zilikuwa zinawaka, yani za nje pamoja na za ndani. Eric alimsalimia mama yake na kupitiliza mpaka chumbani kwake ambako huko alibadilisha nguo na kuelekea bafuni ambako alitumia dakika 10 kumaliza kuoga na kurudi tena chumbani ambako alijiweka sawa na kisha alielekea sebuleni. Hapo ndipo alipoikumbuka simu yake, akarudi tena chumbani na kisha kuichukua. Alikuta SMS mbili zote zilikuwa zinatoka kwa Wapekee. Huyu mshenzi ameona yuko peke yake ndo anataka niombe hela akanunue pombe anywe na midume yake. Alikuwa anawaza vile Eric kabla hajafungua meseji zile, lakini alipofungua meseji ya kwanza alikutana na kitu tofauti kabisa. Kwanza Eric alitabasamu kidogo huku akiwa anayerudia tena kuisoma ile meseji. Mpenzi wangu, napenda sana unavyofanya mazoezi kila siku. Ama unisubiri ili kusudi twende wote? Ukweli aliona ajabu sana, maana hakutegemea kabisa kusikia akiambiwa kuongozana na Wapekee kwenda mazoezini. Nikaona kwamba amefumaniwa huko ndani ndio anataka tuongozane. Alizungumza vile Eric huku akiwa anafungua meseji ya pili na kuisoma pia. Mbona unajibu jamani? Ama umeacha simu nyumbani? Ni kweli Eric alipotazama muda ambao ilikuwa imetumwa ile meseji, ilikuwa ni saa 10:30, na yeye akajibu haraka muda ule ule. Samahani sana, huwa siendage mazoezini na simu. Hakukaa sana akaona majibu yanarudi kupitia SMS pia. Akasema nimeshakusamehe mpenzi wangu. Ukweli Eric aliona kuna utofauti mkubwa sana wa yule aliyekuwa na chati naye alafu na yule ambaye alikuwa anamtazama kwa hasira na chuki muda mchache uliopita. Wakati akiwa na tafakari hayo, ikaingia meseji nyingine. Unafanya nini sasa hivi mpenzi wangu? Eric akiwa anazidi kulegezwa na mahaba ya kwenye simu aliyokuwa anapewa na huyu wa pekee, akajibu haraka meseji ile. Niko na chati tu na mpenzi wangu. Alizungumza pale Eric kwenye meseji ile kisha aliituma. Alafu alikuwa anasikiliza jibu tu, jibu ambalo lilikuja haraka pia. Uliniambia kwamba huna mpenzi jamani. Eric akasoma na kisha kuona mshtuko wa wazi kabisa kwenye SMS ya Wapekee. Lakini sasa ni naye. Ama hujui kwamba kama wewe ni mpenzi wangu? Ndivyo ambavyo alikuwa amejibu Eric na kuituma kwa Wapekee meseji ile. Eric jamani, utaniua kwa pressure mwenzio. Ndivyo alivyojibu vile Wapekee na kumfanya Eric ashangae kidogo na kujisemea tu. Ufe kwa pressure wakati una midume kibao. Aliandika meseji Eric na kisha kuituma. Wala usiwe na wasiwasi, mimi ni wako peke yako tu. Na aliandika meseji ile kisha kuituma Eric. Okay, kama ni kweli wewe ni wa kwangu peke yangu, kuna kitu nataka nikuombe. Hapo Eric kwa ujumbe huu akajua kabisa kwamba ile bembeleza yote mwisho wake ilikuwa ni kupiga mzinga wa pesa tu. Niombe tu, na imani utaniomba kitu ambacho nina uwezo nacho. Ndivyo alivyojibu Eric huku akiwa anasubiri ombi la Wapekee. Mara SMS iliingia. Eric alifungua huku mapigo ya moyo wake alikuwa anaongeza kasi kweli kweli. Akasema, naomba uje hapa nyumbani tupige story. Niko peke yangu tu na dada wa kazi. Hapo ni kama mwili ulisisimka kidogo. Alijikuta akiwa anaacha tabasamu kubwa na pana Eric mpaka akajitukia mwenyewe. Alitazama upande wa kutokea jikoni, maana alihisi kwamba kuna mtu alikuwa anamtazama. Ni kweli kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama anamtazama tu. Utakuja kuwa kichawe mtoto. Haya tu. Ni kweli Eric alijikuta akiwa amemtumbulia macho mama yake ambaye alikuwa amesimama kwenye korido la kutokea jikoni akiwa anamtazama tu. Kwa nini mama? Aliuliza vile Eric huku akianza kuandika majibu ya ombi la Wapekee. Bina mwanangu huyu sasa umempata kabisa, lakini sio yule mwingine dakika 3 yule.
Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anakatiza kuelekea chumbani kwake. Dakika tatu, dakika tatu ndo yupi? Na huyu ndo yupi mama, sijaelewa? Aliuliza vile Eric kwa mshangao, lakini mama yake hakujibu. Aliingia chumbani akiwa anamwacha Eric akiwa anatafakari maneno ya mama yake tu. Ina maana kwamba mama bado ampendi tu Margaret? Alikuwa anajiuliza vile Eric ambaye alikuwa njia panda bila kujua kwamba atafanya kitu gani, maana ndiye mwanamke wa pekee ambaye yeye alikuwa anaona yupo kwenye mapenzi naye. Eric alianza kuvuta picha ya matukio kadhaa aliyowahi kuyashuhudia ya Margaret. Alikumbuka tukio lile la kuleta mwanaume nyumbani kwao na kumtambulisha kwamba yeye ni muuza mboga, na pili alikumbuka siku ambayo alienda na Margaret kule baa na kutumwa akamuita mtu ambaye baadaye alifahamu kwamba alikuwa ni mpenzi wa Margaret, ambaye zaidi alikuwa ni mume wa mtu ambaye leo amemshuhudia wazi wazi kabisa akifumaniwa naye. Ukweli Eric alisitisha kuandika meseji ya kumjibu wa pekee. Kule chumbani mama Eric hakukaa sana, alitoka na kisha kumtazama mwanae. Mwanangu, najua hali yako inakufanya ukose ujasiri wa kusimama na mwanamke ambaye anastahili kuwa kwako, lakini inabidi ujipe ujasiri na usishushe thamani yako kwa mwanamke ambaye ameshapoteza thamani yake mwenyewe. Alizungumza pale mama Eric huku akiwa anakatiza pale sebuleni na kuelekea jikoni. Hapo Eric aliona kwamba kuendelea kumng'ang'ania Margaret ilikuwa ni kweli kabisa kwamba anajishusha thamani yake. Wakati anaendelea tu kuwaza hayo, akasikia meseji ilikuwa inaingia kwenye simu yake. Aliitazama na kuona kwamba ilikuwa inatoka kwa wapekee. Akajikuta akiwa anachukia kabla hajaisoma hata meseji ile. Akaifungua meseji ile huku akiwa anawaza namna ya kuacha kuwasiliana kabisa na binti huyo. Mbona kimya Eric jamani? Ama hawezi kuja nyumbani kwetu? Ukweli Eric kwa mara ya kwanza kabisa alianza kumchukia Margaret. Alitumia dakika nzima kuwaza jibu la kutuma kwa wapekee mpaka alipolipata. Ile tu anataka kuanza kuandika kwamba hapana, siwezi kuja. Akasikia ujumbe mwingine unaingia kwenye simu yake. Eric please. Hapo Eric akatazama kule upande wa jikoni kama mama yake yupo. Alimuona akiwepo, kwa hivyo mama yake alikuwa ndani ya jiko. Hapo Eric alipiga moyo konde na kuandika ujumbe wake tu. Hapana, siwezi kuja hapo kwenu. Haitaleta heshima nzuri hata Dr. Semu na kijua ataniona mimi ni wa ajabu kweli kweli. Alijibu vile Eric ikiwa ni sehemu ya kuonyesha msimamo wake juu ya nidhamu, na ilikuwa ni gia tu ya kukataa kuonana naye. Akaituma SMS ile kwenda kwa pekee, na sekunde 10 baadaye hata dakika haikutumika kabla SMS nyingine haijaingia kwenye simu ya Eric. Eric alifungua kwa kihoro na kuisoma meseji ile. Hakika Eric, wewe ndiye mwanaume wa pekee kwangu. Sijawahi kabisa kufikiria kama kuna mwanaume anaweza akaweka mbele heshima kuliko tamaa zake. Hapo Eric alitabasamu kidogo na kushindwa kabisa kuelewa Margaret alikuwa amewezaje kuwa na busara zake za kutokubali kwenda nyumbani kwao. Wakati Eric akiwa anajiuliza hayo, mara akasikia meseji nyingine ilikuwa inaingia. Hapo alifungua haraka na kukuta ilikuwa imeandikwa, basi mpenzi wangu njoo tuonane tu hapa nje ya nyumba yetu. Ilizungumza vile SMS ile ya pili. Hapo Eric aliwaza kidogo kabla hajajibu. Sijui hata nimjibuje huyo. Alikuwa anajiuliza vile Eric ambaye maneno ya mama yake yalikuwa yamemwingia kweli kweli na kugundua kwamba kumbe alikuwa anajidhalilisha tu kwa kumng'ang'ania Margaret. Sawa, nakuja, lakini sitakaa sana maana nina kazi za kufanya huku, alijibu vile Eric, na kisha alitulia na kuwaza kitu ambacho anaitiwa Margaret kilikuwa ni kitu gani, ukizingatia kwamba leo jioni wakati anaelekea mazoezi alikuwa anamtazama kwa macho makali aliyokuwa yamejaa chuki. Wakati ule ule akasikia SMS inaingia kwenye simu yake. Akainua simu na kisha kusoma ujumbe ule. Wala usijali Eric, nikikuona hata dakika moja tu moyo wangu utatulia. Ile SMS ni kama ilimchukiza sana Eric ambaye aliona kwamba Margaret alikuwa ni mnafiki tu, ama ameona kwamba kwa sababu amefumania ndo ananiona mimi ni wa maana nini. Aliwaza vile Eric huku akiwa anainuka na kuelekea nje akiwa anatembea kwa tahadhari kabisa kusudi mama yake asimuone. Ni kweli alifanikiwa. Alipita kimya kimya akiwa anampita mama yake aliyekuwa busy tu na mapishi na kuzunguka nyuma ya nyumba ya upande wa kwa dokta, na kisha alitazama kwa dokta na kuona kwamba mlango ulikuwa wazi ikionyesha kwamba kuna mtu alikuwa ametoka, yani yuko nje. Akatembea taratibu akiwa anakatiza kwenye matunda na mboga mboga kuelekea kwa dokta, na kwa mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio kweli kweli, ukiachilia kwamba hajawahi kabisa kuweka miadi na mwanamke usiku kama hivi, lakini pia alikuwa anawaza namna ya kumkabili Margaret kwenye miadi hii. Mara baada ya kusogea kidogo, Eric alianza kuona dalili ya uwepo wa mtu kwenye kiambaza cha nyuma ya nyumba ya dokta. Maana aliona kitu kama kimvuli cha mtu aliyekuwa amesimama kwenye giza sambamba na ukuta wa nyumba ile.
Eric alizidi kusogea huku akiwa anamtazama mtu yule ambaye sasa alianza kuona kwamba hakuwa ni Margaret aliyokuwa amemzoea, maana huyu alikuwa ni mrefu na amevaa gauni. Mapigo ya moyo wake Eric alizidi kwenda mbio na kujihisi kwamba yupo kwenye ile ndoto ya mchana ambayo aliwahi kuiota siku chache za nyuma. Atakuwa amevaa viatu virefu nini? Alikuwa anawaza pale Eric wakati ule akamwona dada wa kazi wa dokta akiwa anatoka nje na kutazama huko na kule, na kisha alielekea pale ambapo alikuwa amesimama yule mwanamke ambaye sasa Eric aligundua kwamba alikuwa amevaa gauni refu na sio kawaida ya Margaret kuvaa kama vile. Eric alimuona yule dada wa kazi akiwa anaelekezwa jambo na kisha akaelekea nyumbani kwao. Alikuwa anapita njia rahisi na sio kwenye matunda kama ambavyo alikuwa amepita yeye. Eric alikuwa amegundua kwamba wakati anarudi kutoka mazoezi alikuta mama yake akiwa anatengeneza bagia, na mtu wa pekee ambaye mama yake alikuwa radhi kumtengenezea bagia hata usiku alikuwa ni Dr. Irene tu, na huyu dada ndio alikuwa anafuata bagia muda ule. Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba Irene alikuwepo mle ndani, yani hakwenda shambani kama ambavyo alikuwa anafikiria, na ni wazi kabisa yule ambaye alikuwa amesimama pale gizani alikuwa ni Irene mwenyewe. Yani Margaret mjinga sana. Sasa ni kwa nini ananichanganya kwamba yuko mwenyewe wakati hayuko mwenyewe? Alikuwa anawaza pale Eric huku akiwa amesimama na kutaka kugeuka arudi kule ambako alikuwa ametoka, lakini aliona kwamba atafikiriwa vibaya endapo atageuka na kurudi nyumbani kwao. Karibu Eric, mbona una sita sita vipi? Ilikuwa ni sauti tamu ya Irene ambayo ilikuwa imejaa uchangamfu na urafiki kweli kweli. Asante sana. Kumbe ni Dr. Irene. Nilikuwa nadhani ya kwamba ni Margaret. Alizungumza pale Eric kwa kujiumauma huku akiwa amesimama pale pale na kumfanya Dr. Irene ashikwe na mshangao. Eric bwana, si nilikwambia kwamba wameenda shambani au? Alizungumza vile Irene huku akiwa anacheka kicheko laini na kumfanya Eric apigwe na butwaa na kujihisi kwamba labda alikuwa hajasikia vizuri. Nilikwambia kwamba wameenda shambani. Wakati Eric akiwa anatafakari na kujiuliza aliambiwa saa ngapi, mara akasikia, njoo basi Eric, mbona umesimama huko mbali? Alizungumza pale Irene na kuzidi kumchanganya Eric. Akajua kabisa kwamba leo anaumbuka tu, maana kama ataulizwa amefuata nini pale nyumbani atajibu kitu gani? Lakini usijali dokta, mimi sio mkaaji sana, alizungumza pale Eric na kutaka kugeuka kule ambako alikuwa ametoka. Hapo Irene alicheka kidogo. Jamani Eric, mbona hivyo lakini? Ndio tumezungumza nini sasa? Aliuliza pale Irene kwa sauti ya kulalamika na kudeka hivi. Hapo Eric alizidi kushangaa zaidi. Leo inakuwaje amani? Amani ndoto tu kama ya siku ile? Alikuwa anajiuliza pale Eric huku akiwa amesimama tu. Doka basi tuende tukakae karibu na kwenu kule, alizungumza pale Irene huku akiwa anamsogelea Eric ambaye alikuwa anashangaa tu jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Lakini kwa nini Margaret ananidanganya kwamba yuko wakati hayupo? Alikuwa anajiuliza vile Eric huku akiwa anamuona Irene akiwa anamfikia. Mbona umepoa sana Eric jamani? Aliuliza vile Irene huku akiwa anashika mkono wa Eric akiwa anasababisha viganja vyao vya mikono kukumbatiana hivi na kumfanya Eric apatwe na msisimko wa ajabu kweli kweli. Alikuwa anahisi joto tamu kwenye kiganja laini cha mwanamke huyo mrembo ambaye vijana na matajiri hapa mjini walikuwa wanamsumbukia kila kukicha. Mbona sielewi? Imekuwaje leo? Da, yani kama ni ndoto basi naomba nisiamke kabisa. Alikuwa anawaza pale Eric huko sasa walikuwa wanatembea kuelekea nyumbani kwao. Walikuwa wanapita ile njia aliyokuwa amepita Eric huko dada wa kazi. Alikuwa anaonekana alikuwa anatokea nyumbani kwake na Eric na kuelekea nyumbani kwao. Namba niwekee nitakuja kula nikirudi, alizungumza pale Irene na kumfanya yule dada wa kazi agundue kwamba wakina Eric na Dr. Irene walikuwa wanaelekea nyumbani kwa kina Eric. Walitembea kimya kimya wakiwa wameshikana mikono kwa ukaribu kabisa. Harufu na perfume nzuri ya Irene ilikuwa inapenya kwenye pua za Eric mpaka walipofika nyumbani kwa kina Eric, na Eric kuongoza upande wa mlangoni kama kawaida. Hapana Eric, mimi sitaki mama nione. Atashangaa sana nimefuata kitu gani tena usiku kama huu, alizungumza vile Irene kwa kunong'ona huku akiwa anamvuta mkono Eric kumzuia asiendelee kuelekea upande ule. Ndipo Eric sasa alipozidi kwa kwamba alikuwa amekuja na Dr. Irene hapa nyumbani kwao na alikuwa anatakiwa akae naye sehemu kwa maongezi binafsi tu, japo hakujua kabisa kwamba ni kwa nini mwanamke huyo mrembo alikuwa ameamua kufanya hivi. Eric alikumbuka kwamba kuna benchi alikuwa amelitengeneza nyuma ya nyumba yao chini ya mchungwa. Alimuongoza Irene mpaka chini ya mchungwa ule. Palikuwa na kabenchi kadogo kenye kutosha watu wawili wembamba hivi. Wa kwanza kukaa kwenye benchi alikuwa ni Irene ambaye Alijitahidi kukaa pembeni kidogo kusudi nafasi ambayo inayobakia akae Eric ambaye alitazama sehemu ile iliyobakia ambayo alitakiwa akae yeye, na wakati huo pia Irene naye alikuwa anaitazama pia sehemu hiyo. Mara baada ya kutazama pale, wote wakajikuta wakiwa wanatazama na usoni na kisha kutabasamu, huku Irene alikuwa anatazama pembeni kwa aibu na kujitahidi kujisogeza pembeni kidogo. Eric alishindwa kabisa kuzungumza lolote. Alihisi kwamba itakuwa ni vizuri kuzungumza ukweli wa kile ambacho alikuwa amekiona kutokana na heshima ya Irene, maana ile kukaa tu kwenye benchi kwa Irene, makalio yake manene pamoja na hipsi zake zilitawanyika na kusambaa karibu robo tatu ya benchi, na alikuwa amebakiza nafasi ndogo sana. Na yakaa basi, alizungumza vile Irene kwa kunong'ona huku akiwa anamshika mkono Eric na kumvuta kusudi akae. Eric alikaa kwenye benchi pembeni ya Irene, na huku alikuwa anagusa hips nene za Irene ambaye alipomuona Eric tayari amekaa huku akiwa bado tu ameukumbatia mkono wa Eric akasema, "Hivi Eric, nikuulize kitu?" Alizungumza vile Irene huku akiwa analaza kichwa chake kwenye bega la kijana huyu ambaye bado alikuwa haelewi kabisa kinamtokea ni kitu gani usiku wa leo. Niulize tu dokta, alizungumza vile Eric kwa sauti tulivu iliyojaa nidhamu, ungesema kwamba alikuwa na mwalimu wa nidhamu. Ni kwa nini kama ulikuwa unanipenda kutoka zamani hukuniambia mapema na kuniomba nambari yangu ya simu? Yaani mpaka mimi nilivyomtuma dada wa kazi ya kuletea namba ile kichwa kikizidi kuuma ndo unijulisha? Aliuliza vile Irene huku akiwa anainua kichwa chake kidogo na kumtazama Eric usoni, na huku mkono wa Eric ambao alikuwa ameushikilia alikuwa anaweka katikati ya mapaja yake, bado alikuwa amekumbatia kiganja cha mkono wa kijana huyu tu. Hapo ndipo Eric alipopata picha ya ukweli juu ya mtu ambaye alikuwa na chati naye kwamba hakuwa Margaret bali alikuwa ni Dr. Irene. Hapo akavuta kumbukumbu ya SMS za kumaliza kwamba toka nje nikuone, na kila alipokuwa anatoka kuonana na mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba alikuwa ni Margaret, alikuwa anashangaa tu akikutana na tabasamu la upendo kutoka kwa Dr. Irene. Na pia kulikuwa na utofauti mkubwa sana kati ya meseji pamoja na Margaret. Hapo Eric alimtazama Irene kwa macho ya kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Nitakwambia siku moja. Kwa leo hii nadhani sina cha kusema, alijibu vile Eric kwa sauti nzito na ya tabasamu, na kisha alitazama mbele tu. Eric, nikuulize kitu? Aliuliza vile Irene huku akiwa anajiegemeza tena kwenye bega la Eric. Safari alikuwa anahamisha mkono wake kwenye mapaja ya Eric. Uliza tu dokta, alijibu vile Eric kwa sauti tulivu iliyokuwa imejaa nidhamu kweli kweli. Eric bwana, mimi sitaki uniite dokta, alizungumza vile Irene kabla hajaanza kuuliza swali lake. Sawa, si unajua tena mazoea, alizungumza vile Eric huku akiwa na tabasamu kidogo. Okay Eric, naomba unieleze katika maisha yako ulikuwa unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani? Ni mwanamke kama mimi ama imetokea tu ndo ukanipenda? Kabla Eric hajajibu swali, nadhani ni muhimu tujue ilikuwa vipi Irene akajikuta akiwa na chati na Eric bila Eric kujua. Ilikuwa hivi, Irene ambaye kutoka akiwa binti mdogo sana mama yake alimlea na kumkuza katika tabia njema na nidhamu ya hali ya juu sana, na kwa mara kwa mara alikuwa anajitahidi sana kumsihi asipende kuwa karibu na wavulana na kujihusisha na ngono za mapenzi mapema. Alikuwa anatumia ile mbinu ambayo akina mama wa zamani walikuwa wanaitumia. Irene, shauri zako, weka vibaya tu, mtoto wa mfalme atakukataa. Hivyo ndivyo mama dokta alivyokuwa anamfanya mwanae asijaribu kabisa kufanya kama ilivyo kinyume na maadili, na pia maelekezo mengine madogo madogo pia alikuwa anampatia. Weka vai chupi bwana, ufiche mali ya mtoto wa mfalme. Kauli kama hizi ndizo zilikuwa zinamfanya Irene akuwe katika maadili, japo mwanzo hakuwa anajua kabisa maana ya mfalme wala mtoto wake, lakini akiwa na miaka 17 akiwa ameshaanza kuona tayari baadhi ya matukio yaliyokuwa yanamhusu mfalme pamoja na malkia wao, ndipo siku moja akaamua kumuuliza mamake habari za falme ambayo iko jirani, ambayo hii inasifika kwa uzuri na utajiri wake mkubwa. Hivi mama, ni kwa nini kila mara umekuwa unaniambia kwamba nikifanya ujinga nitakosa kuwa mchumba wa mtoto wa mfalme? Kwani yeye anamuona mwanamke ambaye hajawahi kufanya mapenzi? Mama yake alicheka sana, na alipomaliza alianza kumaliza ni kwa nini alikuwa anamwambia vile. Miaka mingi katika nchi ya falme ya Mbogoland kumekuwa na utaratibu wa mtoto wa mfalme anayekaribia kurithi ufalme anafanyiwa tafrija kubwa ambayo hukusanywa wasichana warembo kama wewe ambao hawa hawajawahi kabisa kufanya mapenzi, yani bado ni bikira. Na kijana huyu anachagua binti mmoja kati ya wale na kuwa mke wake. Yeye anafanyiwa kila kitu na huishi maisha mazuri kuliko mtu yoyote ule, na katika nchi yao yeye huwa kama kiongozi wa wanawake wote.
Anavaa nguo zenye kunakishiwa na almasi pamoja na dhahabu na kadhalika. Licha ya simulizi ya mama yake, pia Irene mwenyewe alikuwa anaweza kuona mara kadhaa Malkia wa Mbogoland wakati ule, Malkia Selena pamoja na mke wa Mfalme Eric Mbogo wa sita, jinsi walivyokuwa wanapendeza na kulindwa na walinzi wengi wa kike waliovalia vizuri. Japo baadaye akaja Mfalme Eugene wa pili ambaye huyu hakuwa na mke, jambo ambalo nchi ya Mbogoland haikuwahi kabisa kufafanua kwamba ni kwa nini Mfalme Eugene wa pili hakuwa na mke. Irene aliendelea kukua katika maadili pamoja na umri pia, na huku alikuwa anazidi kupendeza na kuona wili kwa mwili pamoja na sura, na huku wazazi wake walikuwa wanahakikisha kwamba wanampatia kila ambacho alikuwa anahitaji binti yao wa pekee ambaye licha kwamba alikuwa ameshaondoa kabisa wazo la kuolewa na mwana wa mfalme kwa sababu kwanza ni nchi tofauti, lakini pia kutoka amekuwa mkubwa hajawahi kabisa kushuhudia tafrija kama hiyo ya mwana wa mfalme kuchagua mchumba. Hii ilisababisha binti huyo mpaka anamaliza chuo asiwe na mwanaume wala kujaribu kufanya mapenzi. Ukiachilia mbali kwamba hakuwa amejaribu hata kuwa na mpenzi wa maongezi tu, wala hakutamani kabisa kuwa na mwanaume wa maongezi mpaka alipokuwa anaingia Songea na kumwona kijana huyu, yani Eric, akiwa anatembea kwenye barabara ya vumbi ya mtaa ambao alikuwa ameelekezwa kwamba ndio mtaa wa nyumbani kwao. Hata mara baada ya kusalimia na pia na kumwelekeza kwao na yeye kuondoka zake akiwa ametamani ukaribu na kijana huyu, lakini baadaye alipotezea kwa kuona kwamba yalikuwa ni mawazo ya kijinga tu, na huku alikuwa anaombea kwamba asikutane naye tena yule kijana mpole mwenye nidhamu ya wazi kabisa usoni mwake. Lakini haikuwa vile. Irene alimuona tena yule kijana akiwa anasalimiana na wazazi wake mara baada ya kufika pale nyumbani kwao, na ndipo alipogundua kwamba kijana huyu licha kwamba alikuwa ni jirani yao, lakini pia alikuwa ni mtu wa karibu sana na familia. Na kutoka siku hiyo Irene aliona kwamba ilikuwa ni vigumu sana kumwepuka Eric. Aliamua kusubiri kijana huyu amtamkie jambo. Irene alianza kazi kwenye hospitali ya baba yake, na huku alikuwa anaendelea tu kusubiri Eric atamke jambo hilo, licha kwamba Irene alikuwa anakutana na usumbufu kwa vijana wenzake wenye pesa na majigambo, lakini yeye hakuwa tayari kabisa kuachia kitumbua chake wakichezee. Mmoja wa vijana hao alikuwa ni kijana Jafari ambaye ni mmoja kati ya vijana maarufu sana hapa mjini Songea, ambaye huyu alikuwa anamiliki maduka makubwa ya vifaa vya michezo, ambaye licha ya kumdanganya kwamba atamchumbia, lakini pia bado Jafari alikuwa tayari kutumia gharama yoyote ili kumpata Irene. Lakini pia Irene alipata marafiki wa kike, mmoja akiwa ni Anet ambaye huyu alikuwa anamiliki duka kubwa la dawa za binadamu, na hata wakati mwingine wanapokosa dawa pale katika hospitali yao, pia yeye huwa anaagiza wakanunue kwa Anet. Ukiachilia marafiki hao wa kazini ambao walikuwa nao, lakini pia Irene alikuwa amepata marafiki wengine wa mtaani. Wengi walikuwa ni wazazi wa watoto ambao wameshawahi kuwatibu, na anakumbuka kwamba mzee mmoja tajiri pale mjini akiwa na mke wake walimleta mtoto wao mdogo wa miezi 9 ambaye alikuwa amemeza kipande cha nazi na kumkaa shingoni. Ilikuwa ni mara baada ya hospitali ya mkoa kushindwa na kuwaelekeza wampeleke pale kwa Dr. Simon akaonane na Dr. bingwa wa watoto, yani Dr. Irene Simon. Walipofika kwa Simon, mtoto alifanikiwa kutolewa kile kipande kidogo cha nazi kwa mbinu ya kawaida tu ambayo haikuhitaji kabisa hata masters. Tunashukuru sana dokta. Yaani Jumapili ijayo ni birthday yake, anatimiza miezi 10. Walizungumza vile wale wazazi wa mtoto huku akiahidi kutembelea siku inayofuata kwa ajili ya kumletea kadi ya mwaliko wa birthday ya mtoto wao. Ni kweli siku ya pili aliletewa kadi ya mwaliko ikimtaka kuja na ndugu yake mmoja. Yeye Irene alipanga kuja na dada wa kazi kama sio Margaret ambaye hakuwa anatabilika kabisa kwa mitoko yake akiolela olela. Siku zote Irene alikuwa anachunguza mwenendo wa Eric kwa kupitia dada wa kazi au maswali ya kijanja kwa mama yake, yani mke wa Dr. Simon. Na hata siku ile alipomkuta Eric akiwa anatembea huku akiwa anadai kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma, ndipo Irene alipoona pengine ile ndio nafasi ya kuzidi kuwa karibu na kijana huyu, na akampatia namba ya simu kwa lengo la kuwasiliana naye pindi anapozidiwa na kichwa. Lakini badala yake alianza mawasiliano ya kimapenzi. Hakuamini kabisa kwamba kijana huyu mpole alikuwa ameamua kumwomba penzi, na hakuwa na sababu ya kukataa, aliamua kukubali tu mara moja. Siku zilizidi kwenda mbele, Irene alianza kupata habari za Eric kupitia kwa Bita Usiani, mama yake Eric, ambaye alikuwa anamweleza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na historia ya Eric na maisha yake magumu kutoka utotoni, na huku akija kujitahidi ukubwani na kuonyesha juhudi kwenye kilimo. Na ndipo Irene sasa alipokuja kugundua kwamba kumbe Eric hakuwa anamjua kabisa baba yake. Lakini Irene akajiona kwamba alikuwa amempata mwanaume ambaye ni zaidi ya mtoto wa mfalme, ambaye alikuwa anasimuliwa na mama yake kila siku kwamba Eric Na sifa karibia zote za kwa mume wake. Na hata muda mwingine Irene alikuwa anaona Eric anazungumza mambo ya msingi na baba yake ambaye alikuwa ameonekana kwamba anamwamini sana kijana huyo, kwamba ni kijana mchapakazi na mwenye mbinu nyingi sana za kazi. Irene alikuwa anajisikia furaha sana. Tunarudi sasa usiku ule wa siku ya Jumamosi ambapo Eric pamoja na Irene walikuwa nyuma ya nyumba yake na Eric chini ya mchungwa wanaendelea kuzungumza tu. Okay, Eric, basi naomba nieleze katika maisha yako ulikuwa unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani? Mwanamke kama mimi ama imetokea tu ukanipenda? Eric alitabasamu kidogo mara baada ya kuulizwa vile. Irene, kwanza kabisa kile ambacho ulikuwa ukijui, lakini nikagundua kwamba mawazo na akili yangu yapo kwako. Na hakika sina uwezo kabisa wa kukununulia vitu vya thamani kubwa, lakini niko na uwezo wa kukufanya uishi maisha kama malkia. Alizungumza vile Eric na kufanya Irene ainue uso wake na kumtazama Eric usoni, na kwa alikuwa anaacha tabasamu la mshangao kweli kweli. Nitahakikisha unaishi kwa furaha na amani. Nitaumia sana endapo nitasababisha moyo wako uvunjike. Alizungumza vile Eric ambaye naye alikuwa anamtazama Irene tu. Jamani Eric, ndio ilikuwa ni ndoto ya maisha yangu ya kila siku. Yaani kuja kuishi kama malkia ndio ilikuwa ni ndoto yangu. Alizungumza vile Irene huku akiwa anamkumbatia Eric kwa nguvu, akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amejawa na furaha kubwa kweli kweli. Eric, mimi nitahakikisha kwamba nakulea na kukutunza wewe kama mtoto mchanga. Alizungumza vile Irene huku bado tu akiwa amemkumbatia Eric, japo ilikuwa ni shida kidogo pale juu ya benchi. Maana hips za mwanadada huyu zilikuwa zimesambaa kwenye ile benchi, na kila ambapo alikuwa anageuka hips zake zilikuwa zinahamia kwa Eric na kumpa shida kila ambapo zilikuwa zinamgusa. Sio kwamba zilikuwa zinambana, hapana, ni kwamba ule mgusano ulisababisha mwili na joto ambalo lilianza kuamsha hisia za Eric ambaye sasa alikuwa anamshuhudia Irene akiwa amejaa kifuani mwake, na kwa maziwa yake magumu ya binti huyu yalikuwa na papasa kifua chake na kuzidi kumsisimua, na huku dudu lake lilikuwa linatutumka kwenye nguo nyepesi aliyovalia kijana huyu na kugusa kwenye ubavu wa kushoto wa Irene karibu na tumbo lake dogo. Hali hii haikuwa kwa Eric peke yake, hata Irene pia alikuwa anajisikia vile vile tu, maana ile kukaa kwenye kifua cha Eric kwa sekunde kadhaa ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumkumbatia mwanaume kwa hisia namna ile. Alikuwa anahisi msisimko fulani wa ajabu na kupendeza, ambapo alihisi kitu kigumu ambacho alikuwa anahisi kinamgusa mbavuni mwake karibu na tumbo. Akajua kabisa kwamba kijana wa watu alikuwa katika hali mbaya. Nakupenda sana Eric, alizungumza pale Irene, huku bado alikuwa anaficha sura yake kwenye shingo ya Eric bila kujua kwamba kitendo hiki kitamsababishia mwenzake matatizo zaidi, kwa sababu sasa pumzi nzito za Irene zilizokuwa zinatoka kwenye pua zake zilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ngozi na shingo ya Eric na kuwa kama inamtekenya hivi. Hapo Eric akailaza mikono yake kwenye mgongo wa Irene ambaye alikuwa ametulia tu kifuani kwa Eric. Eric, sema tu nikufanyie kitu gani ili tuamini kwamba sisi ni wapenzi, maana mwenzio bado siamini amini. Alizungumzia vile Irene kwa sauti ya kunong'ona huku akiwa anahisi kitu kama mkojo kinambana hivi. Hivyo Eric, ni kwa nini unakaa na mwenzako huko nyuma kwenye michungwa badala ya kumkaribisha ndani? Wote wawili wakastuka na kutazama upande ambao ilikuwa inatokea sauti ile. Wakamuona mama yake na Eric, yani Bitausi, akiwa na dada wa kazi wa nyumba ile kwa dokta walikuwa wamesimama tu wanawatazama, na huku dada wa kazi alikuwa anakwepesha macho kutazama chini, maana kutarajia kabisa kumkuta mtoto wa bosi wake ambaye alikuwa anamheshimu kuliko hata mama mwenye nyumba akiwa katika hali kama ile ya kumkumbatia Eric, na akizingatia kwamba alikuwa ameshuhudia mara kadhaa mwanadada huyu akiwa anagombana na wanaume kwenye simu, alikuwa anawaonya kwamba wasiendelee kumsumbua. Leo anamkuta akiwa amekumbatiana na Eric. Alikuwa anastaajabu sana dada wa kazi. Ha, mama, sasa umefuata kitu gani huko? Eric akajikuta akiwa anamuuliza vile mama yake, huku Irene alikuwa anatazama chini kwa aibu tu, bado alikuwa amekaa kwenye kile kibenchi. Ni dada hapa alikuwa anamtafuta dada yake. Anasema kwamba amemletea simu yake, kuna watu walikuwa wanampigia. Alizungumza vile mama Eric, na hapo ndipo Irene alipogundua kwamba alikuwa ameacha simu yake sebuleni. Dada wa kazi akamkabidhi simu Irene, kisha mama Eric na dada wa kazi hao wakaondoka. Msikae huko jamani, kuna wadudu huku, alisisitiza vile mama Eric huku akiwa anaondoka. Hivyo atakuwa amenijua? Aliuliza vile Irene huku akiwa anapekua simu yake, swali ambalo katika hali ya kawaida lazima ungecheka tu, lakini katika hali ya mapenzi Eric akajibu kistaarabu. Hata kama akikujua sidhani kama kunaweza kuwa na tatizo.
Labda dada wa kazi, alizungumza vile Eric, huku Irene alikuwa anaendelea tu kutazama simu ambazo alikuwa amezikosa, na kwa mara kwa mara alikuwa anaonekana kuachia misonyo tu. Bwana huyu mshenzi bado akome tu mpaka leo, alizungumza vile Irene, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita. Jina la mpigaji lilionekana kwamba alikuwa ni Mama Janet. Irene alipokea simu ile. Shikamoo Mama Janet, alisalimia vile Irene kwa sauti ya uchangamfu iliyokuwa inaonyesha kwamba alikuwa anamfahamu vizuri huyo Mama Janet. Marhaba mwanangu, mzima lakini, alisikika Mama Janet kwenye simu ile. Mimi mzima tu, sijui wewe na kina Janet huko, alizungumza vile Irene huku akiwa anajiegemeza kwenye bega la Eric. Wao hawajambo. Nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba kesho usikose kwenye ubatizo wa Janet. Ubatizo tena? Si mlisema kwamba ni birthday, kwamba anatimiza miezi 10? Hapana, tulichanganyikiwa tu jamani. Ni ubatizo, anapata ubatizo kesho, alizungumza vile Mama Janet. Sawa, nitakumbuka mama, lazima nije kumsapoti mdogo wangu, alizungumza vile Irene, na kama akasita kidogo na kumtazama Eric usoni, na kisha aliendelea kuzungumza tu. Na tena nitakuja na rafiki yangu, alizungumza vile Irene huku akiwa na tabasamu na mkono wake mmoja alikuwa anachezea kifua cha Eric. Sawa dokta, hakuna shida. Yaani itakuwa ni vizuri sana kama itakuwa hivyo, alisisitiza vile Mama Janet kabla hawajaagana na kukata simu ile. Kisha Irene akamtazama Eric. Mbona hata uniulize tutaelekea wapi? Aliuliza vile Irene huku akiwa anajiegemeza kwenye mapaja ya Eric ambayo alikutana na kitu kigumu kilichokuwa kimetutumka kweli kweli na kuvimba kwa hasira. Nimesikia kwamba unaenda kwenye ubatizo, alijibu vile Eric huku akiwa anajiweka sawa kusudi dudu yake isiumizwe kwa kukandamizwa na mikono ya Irene ambaye aligundua kwamba alikuwa ameibana dudu ya mwenzake. Irene akastuka na kumtazama Eric usoni, na wote walitabasamu tu, huku Irene alikuwa anakopesha macho yake kwa aibu. Alikuwa anajiinua kutoka kwenye mapaja ya Eric akijua kwamba asipokuwa makini anaweza kuingizwa dudu pale pale ghafla ghafla tu, maana ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba dudu la Eric lilikuwa limechachamaa kweli kweli. Mama yako amesema kwamba tusikae huku, alizungumza vile Irene huku akiwa anasimama tayari kwa kuondoka, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita tena. Irene akatazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba aliyekuwa anapiga simu ile jina lake lilikuwa limeandikwa mjinga mmoja. Eric, naomba uongee na huyu mtu kama siku ile, alizungumzia vile Irene huku akiwa anapokea simu na kisha kuiweka loudspeaker, na kisha alimkabidhi Eric naye akachuchumaa mbele ya Eric. Alikuwa anaegemea kwenye mapaja ya kijana huyu, lakini safari hii akiwa makini asije kuikandamiza dudu kama ilivyokuwa mwanzo. Sauti ya muziki laini ilisikika kutoka kwenye simu ile ya Irene sambamba na sauti za watu wakiwa wanaonekana kwamba walikuwa kwenye starehe hivi. Halo, habari, alizungumza vile taratibu kijana Eric kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anatazamana na Irene ambaye tabasamu lilikuwa limeutawala tu uso wake na kumfanya azidi kuwa mzuri kwa vile vijishimo kwenye mashavu vya binti huyu mrembo mwenye taaluma ya udokta. Oh, samahani, ni bwana nani vile? Oh, Eric, mambo vipi? Ilisikika sauti ya kiume ambayo Eric pamoja na Irene walitambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya bwana Jafari. Poa tu, niambie, alijibu vile Eric huku akiwa anamtazama Irene ambaye alikuwa anaonyesha kufurahishwa na jinsi Eric alivyokuwa anajiamini katika maongezi yale. Poa tu bwana Eric, lakini mwanangu sikufahamu ujue, kwani unafanya ishu gani hapa mjini? Aliuliza vile Jafari, na hapo Eric alimtazama Irene ambaye alimwonyesha ishara ya kutokujibu swali hilo na kwamba yeye aliyepiga aeleze shida yake tu. Nadhani tutafahamiana vizuri kwa sababu hata mimi sikufahamu pia. Ni vyema ungeeleza tu ulikuwa unahitaji kitu gani, alizungumza vile Eric akiwa anafuata maelekezo ya Irene ambaye bado alikuwa amechuchumaa tu kwenye mapaja ya Eric na kusababisha Eric amuone kwa chini mbele yake, na huku maziwa magumu ya Irene yalikuwa yanamgusa kijana huyu kwenye mapaja yake. Nilikuwa nataka kuzungumza na dokta, sijui utakuwa naye karibu hapo, aliuliza vile Jafari kwa sauti ya kubabaika babaika hivyo, na huku Irene alikuwa anainua mkono wake mmoja na kujiziba mdomo kuzuia kicheko. Kuna kazi kidogo anaifanya hapa, labda kama una maagizo yoyote unaweza kuniachia tu, alizungumza vile Eric ambaye macho yake sijui kwa bahati mbaya au ndio macho hayana mpaka yalitoa kifuani kwa Irene ambaye alikuwa amechuchuma mbele yake. Kwa hivyo shingo ya gauni lake ilikuwa imeshuka kidogo kutokana na kuinama kwenye magoti ya Eric. Kwa hivyo Eric aliweza kuyaona matiti mazuri ya Dr. Irene ambayo hayakuwa yamehifadhiwa hata kwenye sidiria muda ule. Lakini basi nitamtafuta mwenyewe baadaye, alijibu vile Jafari na kukata simu ile.
Hapo Irene aliachia kicheko cha chini chini tu. Yaani hapo amenifurahisha sana Eric. Sasa atakuwa ameshaamini kwamba nina mchumba. Alizungumza vile Irene huku akiwa ananyosha mkono wake kuchukua simu kwa Eric na kisha kusimama, na kisha akampa mkono Eric kama vile alikuwa anataka amuinue hivi. Na twende basi nisindikize nikamwage mama. Alizungumza vile Irene na Eric alishangaa kidogo. Achana naye bwana, utamsalimia hata kesho asubuhi. Alizungumza vile Eric huku akiwa anamng'ang'ania kwenye bench pale pale. Hapana bwana, sio kumsalimia. Naenda kumuaga. Si unajua tena ameshaniona, nisipoaga atanifikiria vibaya. Alisisitiza vile tena Irene huku akiwa anavuta mkono wa Eric kwamba simame. Nenda basi, mimi utanikuta hapa hapa na kusubiri. Alishauri vile Eric na kumshangaza kidogo Irene ambaye alianza kuhisi kitu na kupeleka macho usawa wa dudu ya Eric. Akajikuta akiwa anashika kidogo huku akiwa anakimbiza uso wake kutazama pembeni. Jamani pole. Ndio maana basi twende, utakaa kwenye giza tu. Mimi nitaingia mwenyewe ndani kuaga. Alizungumza vile Irene ambaye alishagundua kwamba Eric alikuwa anashindwa kusimama kwa sababu dudu lilikuwa linaonyesha wazi lilivyokuwa limetuna na lilikuwa limetengeneza ramani fulani juu ya tracksuit ambayo alikuwa ameivaa kijana huyu. Hapo akiwa amejawa na noma, Eric aliinuka. Aliyashuhudia macho ya umbea ya Irene akiwa anatazama mbele ya tracksuit yake ambayo mwonekano wake ni kama kijana huyu alikuwa ameficha ndizi sehemu hiyo. Wawili hawa waliongozana huku akiwa wameshikana mikono kama kawaida mpaka karibu na mlango wa kuingilia ndani kwa kina Eric. Naomba nisubiri hapa basi, alinong'ona vile Irene huku akiwa anawachia mkono wa Eric huku akiwa anasogelea pale mlangoni. Na hodi, alibisha hodi Irene ambaye alipokelewa mara moja na karibu kutoka ndani. Karibu mwanangu, ingia tu, hapa ni kwako, alisikika vile mama Eric kutoka jikoni. Asante sana mama, nilikuwa nataka nikuage tu kwa sababu ndo naenda nyumbani, alizungumza vile Irene akiwa pale mlangoni, na huko macho yake alikuwa ameelekeza kwa Eric ambaye alikuwa amejibanza kwenye kiambaza, yaani ukuta wa nyumba ile. Irene, mbona nilikuwa namalizia hapa kuandaa kachumbari kusudi ule na bagia pamoja na chai, alizungumza vile mama Eric huku akiwa anatokeza kutoka upande wa jikoni huku akiwa ameshikilia bakuli la kachumbari. Mbona bagia tayari ninazo nyumbani mama, nitakuja kula kesho, alizungumza vile Irene huku akiwa anakopesha sura yake isitazamane na mama Eric. Oh jamani, mwenzi amekukalisha na njaa huko, nikaona kwamba nikuandalie kidogo kusudi uchangamshe tumbo. Basi beba hii kachumbari ukalie na zile bagia, alizungumza vile mama Eric yani Bitausi, na huku alikuwa anamkabidhi Irene bakuli lile ambalo lilikuwa na kachumbari, naye alipokea bakuli lile. Nashukuru sana mama, mimi naenda Aliaga vile Irene na kisha kuondoka zake, na huko mama Bagia alikuwa anaingia ndani na moja kwa moja kaenda kwenye dirisha la sebule upande wa kwa dokta. Ilikuwa ni pale ambapo Eric alikuwa anapenda sana kukaa akiwa anachungulia upande ule ambako akina Eric pamoja na Irene walikuwa wanapita. Alimuona Eric pamoja na Irene wanapita kwenye kijinjia cha kwenda kwa dokta huku akiwa ameshikana mikono. Wakati ule Irene mkono wake wa kulia ulikuwa umeshikilia bakuli la kachumbari. Mama Eric alitabasamu kwa furaha na alikuwa anatoka pale dirishani na kuelekea chumbani kwake tu. Tukiachana na akina Eric, sasa tunakwenda katikati ya mji, maeneo ya soko kuu la mji wa Songea. Lilionekana gari dogo aina ya Subaru lilikuwa linatembea kwa mwendo wa kasi sana kuelekea hoteli ya Deluxe, ambapo mara baada ya kufika katika eneo hili ambalo ilikuwa ni usiku wa saa 3, pakiwa pamechangamka na watu wengi na sauti kubwa ya muziki, lile gari likasimama kwenye maegesho ya ile hoteli kubwa na maarufu kwa mji huu wa Songea, na kisha alishuka kijana mmoja aliyekuwa na mwili uliokuwa umejijenga kimazoezi, ambaye kwa haraka haraka ungejua kwamba pengine alikuwa ni bodyguard wa tajiri fulani ambaye alikuwa anaongoza moja kwa moja ndani ya jengo hilo kubwa la Deluxe Hotel lililokuwa na ghorofa mbili. Alitembea kwenye korido kuelekea kwenye ukumbi wa disco na bar mpaka alipozifikia ngazi na kwenda kwenye ghorofa ya pili. Huku njiani alikuwa anapishana na watu wengi waliolewa vibaya sana. Yule jamaa alipanda ngazi mpaka ghorofa ya pili na macho yake alikuwa anaendelea tu kushuhudia wapenzi waliokuwa wanafanya romance kwenye viambaza vya korido bila kujali kama walikuwa wanaonekana ama la. Na ndio mambo ya kizungu hayo. Kule juu, yani ghorofa ya pili, kulikuwa tofauti kidogo na ghorofa ya chini. Kwanza huku kwenye korido hii refu lenye milango mingi iliyokuwa na namba, palionekana wanadada waliokuwa wamevalia chupi pamoja na visidiria tu. Walikuwa wamesimama kwenye milango ya vyumba hivyo, na huku baadhi yao walikuwa wameshikilia pombe pamoja na sigara kwenye mikono yao. Na pili, kulikuwa tulivu sana katika eneo hili.
Na huko baadhi ya wanadada hawa walikuwa wanamsogelea kila mwanaume ambaye alikuwa anapita. Niambie kaka, karibu. Walikuwa wanazungumza pale huku wakiwa wanajigeuza geuza tu kuonyesha maumbile yao, na huku baadhi ya vyumba ambavyo hawakuwa wanaonekana wasichana zilikuwa zinasikika sauti za kike ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba huko ndani kulikuwa kuna watu wanaingizana dudu. Lakini kwa upande wa kijana huyu ambaye hakuonyesha dalili ya kuwahitaji warembo hawa, alitembea moja kwa moja mpaka kwenye mlango mmoja mkubwa wa chuma, aligonga na hapo kakafunguliwa katobo kadogo na yeye akachungulia. Nataka kumuona Jeff, alizungumza pale yule jamaa, na kisha kile kitobo kikazibwa. Ikatumia dakika nzima kabla mlango haujafunguliwa. Yule jamaa aliingia ndani ambako usikizania kabisa kwamba mle mlikuwa vile. Kwanza kulikuwa na taa za rangi mbalimbali zenye mwangaza hafifu, na huku watu waliokuwepo mle ndani walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni nadhifu wakiwa wametulia tu kwenye makochi mazuri, na huku wasichana warembo waliokuwa uchi wa mnyama pengine walikuwa wamezuia chuchu pamoja na vitumbua tu, walikuwa wanaonekana kucheza taratibu huku wakiwa wanajinyonga nyonga wenyewe wakiwa na binua makalio ambayo hawakuwa wamehangaika kuyafunika kwa kitu chochote kile. Yule jamaa alipokelewa na njemba mbili ambazo zilikuwa zimeshiba kama yeye mwenyewe. Mmoja alimuonyesha kwenye kocha fulani pembezoni mwa ukumbi ule, japo mwanga ulikuwa ni hafifu, lakini jamaa huyu aliweza kumuona na kisha kumtambua Jafari ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi hilo sambamba na wasichana wawili waliokuwa na umri wa kuanzia miaka 17 mpaka 19 hivi. Nao walikuwa wamevalia vinguo vifupi vile vile na kuacha eneo kubwa la mwili wao kuwa wazi kabisa. Na huku alikuwa anaendelea tu kunywa pombe na kumchezea chezea kijana huyu tajiri ambaye alikuwa amevalia suruali fulani ya kitambaa iliyokuwa ameukamata vizuri mwili wake na shati la draft ambalo nalo lilikuwa limeukamata mwili wake vyema kabisa, wenyewe wanaita modo. Wakati huo binti mmoja kati ya wale wawili alikuwa ameinamia kwenye lisasi ya suruali ya Jefu, alikuwa anachezesha tu kichwa chake juu chini. Samahani bosi, nimeshafika tayari, alizungumza pale yule jamaa huku akiwa anamtazama Jafari jinsi alivyokuwa anaonekana kunogewa na kile ambacho alikuwa anafanywa na yule msichana ambaye alikuwa ananyonya dudu lake tu, maana alikuwa amefumba macho huku mdomo alikuwa ameutanua. Na hapo Jafari alishtuka kidogo na kufumbua mdomo wake. Oh Kado, kumbe umefika, alizungumza pale Jafari huku yule msichana alikuwa anaendelea tu kunyonya dudu kama kawaida. Hebu subiri kwanza basi nizungumze na huyu jamaa, alizungumza vile Jafari huku akiwa anamuondoa yule msichana na kufanya dudu ichomoke mdomoni mwake, na kisha aliweka ndani ya nguo yake na kukaa vizuri bila kufunga zipu na suruali. Okay bwana Kado, kuna mchongo nimeupata, alizungumza vile kijana Jafari. Wakati ule ule mhudumu mmoja alikuwa anasogelea meza yao na kisha kumuuliza Kado alikuwa anakunywa kitu gani, naye akaagiza pombe kali, kisha yule mhudumu akaondoka kwenda kumletea. Na kusikiliza bosi, nipe mchongo tu, alizungumza vile Kado, na huku alikuwa anajiweka sawa. Jafari akainua glasi yake yenye pombe na kisha kunywa funda moja na kisha aliiweka mezani na kumtazama Kado. Je, ni kitu gani kinaendelea? Kado pamoja na Jafari wana ishu gani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Nani alikosea na alikosea kitu gani? Endelea kufuatilia kisa hiki, na hii ni season ya kwanza, kutakuwa na season ya pili.